Mshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia nafasi hii ya siku ya leo kuja hapa katika shule ya sekondari St. Jude hapa Usa River kwa ajili ya kujifunza na kucheza. Tumefanya ziara tukajifunza mambo ya kitaaluma na baadaye tumeingia viwanjani kucheza football wavulana na wasichana, basketball, handball pamoja na netball. Na lengo kubwa ni kukuza michezo na kuimarisha uhusiano kati ya shule zetu hizi mbili, shule ya sekondari Kimaseki na hii St. Jude. Hatujali sana matokeo yaliyotokea uwanjani. Kikubwa ni kwamba hawa wenzetu St. Jude wana facilities nyingi sana za michezo. Ukiangalia miundombinu, viwanja vya karibu kila mchezo vipo. Kwa hiyo sisi kuja hapa tumejifunza mambo mengi, inatutia hamasa na kutuchochea tuende kufanya maendeleo makubwa zaidi kwenye michezo. Tamko la Waziri Suleiman Jafo, waziri wa TAMISEMI, kwamba vipindi vya michezo vifundishwe shuleni. Kwa sisi huwa tunafanya kila Ijumaa tunakuwa na vipindi vya michezo na kila mwanafunzi anacheza, japo wengi walikuwa hawachezi na wengine pengine walikuwa wanaona nguvu kazi kubwa zaidi wanaweka kwenye masomo, lakini tamko la waziri haliwezi kujadiliwa wala kupingwa. Yale ni maelekezo, lazima tutayafuata. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa hivi ni kuwasisitiza hata wale ambao walikuwa hawachezi, kila mmoja aweze kucheza, na tutafanya hivyo mara kwa mara. Hakuna kipindi cha michezo ambacho kitapotea. Na vile vile haya mashindano ama mechi za kirafiki tutazifanya mara kwa mara pia kwa shule ambazo tunaona wao wametuzidi au wako juu zaidi katika michezo. Mimi kama mwalimu wa michezo naanza huku kwenye grassroots kwamba niwasaidie vijana wangu wa hapa shuleni waweze kucheza, wawe na vipaji, na huko mbeleni watakuja kusaidia taifa. Kwa hiyo naamini kila Mtanzania akitimiza wajibu wake kwa majukumu yake aliyonayo, timu zetu za taifa zitakuwa zinafanya vizuri kabisa.
Shule yetu huwa inakuwa na utaratibu wa kupanga siku za wanafunzi kutoka kwenda kucheza na shule nyingine za jirani. Pamoja na hivyo pia tunawaalika shule nyingine kuja hapa ili kucheza na shule zetu katika timu mbalimbali. Baadhi ya michezo ambayo huwa tunacheza ni mchezo wa football, ambao mchezo wa miguu, tunacheza mpira wa basketball, tunacheza netball, tunacheza handball. Katika uzoefu wetu wa zaidi ya miaka 10, tumekuwa tumepata wanafunzi mbalimbali ambao wanawakilisha wilaya, wanawakilisha mkoa katika ngazi ya taifa, na wakati mwingine pia tumepata wanafunzi ambao wametuwakilisha kitaifa katika michezo ya Afrika Mashariki. Kwa kweli nitasema kwamba kuendana na hali ya dunia inavyoendelea sasa hivi, ni vizuri kuwasaidia vijana wetu kuendeleza kipaji cha michezo, kwa sababu maisha ya mtu hayatokani na taaluma tu, yanatokana pia na vipaji mbalimbali.
Siku ya leo tumekuwa na mashindano sisi pamoja na shule ya Kimaseki. Katika michezo mbalimbali shule yetu imeibuka mabingwa, ikiwemo mchezo wa football, netball, basketball na mingineyo. Sisi kama wana michezo tungependa kushauri shule zingine pia kuweza kujenga miundombinu mbalimbali ya michezo ili kwamba kuweza kuendeleza michezo kwa kila mwanafunzi, kwa kuwa michezo imekuwa kusaidia pia nasi katika masomo na pia katika michezo pia.
Tumekuja huku kufanya ziara ya kimasomo na michezo. Michezo hii inanipa experience ya kuongeza bidii ili niwe na uwezo mkubwa na katika taaluma.
Leo Kimaseki wamekuja hapa shuleni kwetu, nimefurahi kwa sababu pia ni mojawapo ya challenge ambazo huwaga tunazihitaji. Kwa sababu timu nyingi huwaga zinakuja hapa, tunafungwa, tunafunga, ndio tunajifunza kupitia hayo. Kwa hiyo nimefurahi sana.